Idhaa ya Kiswahili. SautiyaAfrika.
Kariba, Zimbabwe. Takriban watu 15 wamekufa maji katika ziwa Kariba nchini Zimbabwe baada ya mtumbwi uliokuwamo kuzama. Maafisa wamesema shughuli za uokoaji zinaendelea. Polisi wanasema boti hiyo ilikuwa na abiria 90 wakati wa ajali na kuonya idadi ilizidi uwezo wake. Baadhi ya ripoti zinasema huenda boti hiyo iliyobeba watu zaidi ya 100. Ajali hiyo imetajwa kusababishwa na mawimbi makali yaliyopiga ziwa hilo. Ziwa Kariba linapakana na Zambia na hutumia sana kusafiri kati ya nchi hizi mbili. Aidha, ziwa hilo linatumia kwa shughuli za uvuvi pamoja na uzalishaji umeme. Maiti 15 kwa sasa zimehifadhiwa katika chumba cha maiti mjini Kariba kabla ya kukabidhiwa kwa ndugu na jamaa. Stilfontein, Afrika Kusini. Polisi nchini Afrika Kusini wameanzisha uchunguzi baada ya wachimba migodi haramu 14 kufariki dunia ndani ya chimbo lililoporomoka. Watu wengine wanane walipata majeraha. Baadhi ya taarifa zinasema haijabainika idadi kamili ya wachimba migodi waliokwama ndani ya mgodi huo. Chimbo hilo linamilikiwa na kampuni moja ya kimataifa. Hata hivyo, polisi wanasema wachimba migodi haramu maarufu kama Zama Zams waliingia katika chimbo hilo ambalo lililopangwa kufungwa. Wengi wa wachimba migodi hao ni wahamiaji kutoka nchi jirani ya Lesotho. Mkuu wa polisi katika eneo hilo la Stilfontein, kusini magharibi mwa mji wa Johannesburg, amesema mgodi huo ulitumika kuchimba madini ya platinum. Ameonya Zama Zams wanaovamia machimbo yaliyofungwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Hapo mwezi Januari, wachimba migodi 70 walifariki dunia baada ya machimbo kuporomoka katika eneo hilo la Stilfontein. Mashirika mengi ya migodi yameachana na uchimbaji wa platinum baada ya bei yake kushuka katika soko la dunia. Hii imefanya wachimba migodi haramu kuvamia machimbo yaliyoachwa wazi na kutafuta madini ili kuuza katika masoko ya rejareja. Baidawa, Somalia. Karibu watu milioni 2 wanakabiliwa na baa la njaa nchini Somalia baada ya nchi ya upembe mwa Afrika kukabiliwa na ukame wa muda mrefu. Shirika la kimataifa la misaada la Plan International linasema limetoa chakula cha dharura kwa watu 200,000, ikiwa ni ongezeko kubwa kuliko hapo awali. Mashirika ya misaada pamoja na idara ya dharura nchini Somalia yameomba misaada ya kimataifa kuokoa mamilioni ya watu wanaokabiliwa na uhaba wa chakula kwa sasa nchini humo. Shirika la chakula duniani FAO linakadiria kwamba mabadiliko ya tabia nchi yataathiri viwango vya chakula hususan katika nchi ya Somalia. Kufikia sasa viwango vya chakula nchini humo vimeshuka kwa asilimia 90. Aidha, wataalamu wa mazingira wameonya kutokea mafuriko makubwa ifikapo mwezi Oktoba mwaka huu katika upembe mwa Afrika. Somalia imeshuhudia athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika miaka hivi karibuni, ambako jamii zimeachwa bila mifugo waliokufa njaa, wengine wakiachwa bila makao kufuatia mafuriko pamoja na milipuko ya maradhi yanayochochewa na maji taka na joto jingi. Na hatimaye Bunia, DRC. Kufikia sasa watu 2,000 wamefariki dunia kutokana na maambukizi homa ya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wizara ya Afya imesema mlipuko wa sasa unasambaa kwa haraka na hivyo kuwa mgumu kuudhibiti. Changamoto nyingine ni pamoja na miundombinu mibovu inayozuia kuwafikia waathirika wengi, vita na migomo ya wahudumu wa afya. Idadi ya maambukizi imefikia watu 4,381 ikiwa ni idadi kubwa zaidi kurekodiwa katika historia ya mlipuko wa awali wa Ebola DR Congo na Afrika Magharibi. Mlipuko wa sasa ulitangazwa Mei 15 mwaka huu. Hata hivyo, maafisa wa afya wamesema maambukizi yalianza mapema mno. Homa ya Ebola ya sasa aina ya Bundibugyo haina chanjo wala tiba.